Napenda kuambia leo tulikuwa katika management retreat na management ya TANESCO wenzangu. Katika mkutano huu tumefanya tathmini ya maboresho ambayo tumeyafanya mwaka wa kwanza. Kama unavyofahamu, tumeboresha jinsi tunavyohudumia wateja wetu kwa kutumia mifumo kuwaunganisha wateja kwa uhitaji kumfahamu mtu tena TANESCO. Tumeboresha call center, kituo chetu cha miito. Tumeboresha ufanisi kwa wafanyakazi kwa kuwa na vipima ufanyaji kazi kwa kila mwaka kwa kila mfanyakazi ili kuweza kuongeza ufanisi. Lakini kubwa katika haya tumezungumza jinsi ya kuongeza mapato ya shirika. Na hili ndio muhimu nataka kuwaeleza kwamba shirika letu kwa sasa gharama za matumizi ziko karibu na gharama za mapato. Kwa ile hela inayobaki inakuwa ni ndogo sana. Kwa katika kikao hichi tumeweka mikakati mingi tumeizungumza ya kuhakikisha tunaongeza mapato na tunapunguza gharama ili hela inayobaki tuweze kuwekeza katika miradi iwe nyingi zaidi. Kama mnavyofahamu, matumizi ya umeme yanaongezeka kwa kasi kutoka 6% huko nyuma tulivyopanga, sasa tunaona ni 11%. Kwa hiyo inabidi tuongeze uwekezaji katika kuweka mitambo ya kuzalisha umeme, katika njia za kusafirisha umeme. Kwa tukiongeza fedha hizi na tukabaki nazo fedha hizi nyingi, tutakuwa na uwezo kama shirika wenyewe wa kutafuta fedha za miradi na kuhakikisha tunawahudumia wateja wetu vizuri zaidi. Baadhi ya mambo tumeyazungumza, kwa mfano ni kuendelea na digitization ya shirika. Karibuni tutazindua Duma ambayo ni project itakayo digitize process zote, kuanzia unavyoomba likizo, unavyojaza overtime zako, unavyoomba safari na yote hiyo kupunguza gharama za shirika. Lakini vile vile tumezungumza kuondoa kazi zote ambazo sio lazima tuzifanye sisi. Nadhani mtafahamu tumeanza ku outsource baadhi ya kazi ambazo sio lazima tuzifanye sisi, na hivyo kupunguza gharama na hela kwenda kwenye kikapu cha maendeleo. Lakini vile vile katika mfumo wa automation tutakuwa paperless. Kukupa mfano tu, kitengo cha manunuzi peke yake kinatumia rimu 300 za karatasi kwa mwezi. Kwenda paperless tutapunguza matumizi ya karatasi na stationery na hizo pesa kwenda kwenye kikapu cha uwekezaji. Kwa hiyo niliona ni vizuri niwaambie haya. Maboresho ya mwaka jana tumepata mafanikio makubwa sana na yanaendelea kupatikana. Napenda kuita hayo maboresho version 1.0. Maboresho ya mwaka huu ya kuongeza kipato chetu napenda kuita maboresho version 2.0. Naomba nikukaribishe tushirikiane mimi na wewe ili kuhakikisha tunaongeza kipato chetu, tuna uwezo wa kifedha na tuweze kununua mitambo yetu wenyewe na njia za kusafirisha wenyewe na kupunguza utegemezi. Asanteni kwa kunisikiliza na nawatakia heri mpya mwaka mpya kwa wale ambao hatujaonana. Asanteni sana.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.